Yes, leo kwenye E News SHOTBACK tuko na Steve RnB, hitmaker wa Tabasam. Ilikuwa ni tarehe 24 mwezi wa kwanza 2017. Steve RnB alizungumza kuhusu kurudisha brand yake, kuhusu kutumia jina lake, lakini pia kuhusu kupata management na kukerwa of course na mashabiki kuuliza kila siku hivi Steve RnB yuko wapi? Bado endelea kufanya mziki na mambo kama hayo. Kwenye E News SHOTBACK leo tunajikumbusha hii story.
Tabasamu nipate furaha, siona nona baby, usiwe unachuna wewe.
Yes, it's your boy Sammy Sago right here kwa ajili ya E News SHOTBACK leo na kurudisha tarehe 24 mwezi wa kwanza 2017. Tunakutana na hitmaker wa Tabasam Steve RnB aliongea kinachomchelewesha kupata mafanikio kupitia muziki na jina lake.
Pengine muonekano wako na kari yako ya muziki mwaka huu utakuwa tofauti kidogo.
Of course, yeah, of course, kwa sababu kila kitu sasa hivi kiko wazi, sio? Na mimi naahidi mashabiki kwamba ni kitu ambacho hakitokuwa na zile kwamba Steve RnB nini nini, yuko wapi?
Yuko wapi?
No, no, no. Sasa hivi ni mzigo badala mzigo.
Steve aliongea kuhusu kubadilisha muonekano wake na muziki wake. Alizungumza pia kuhusu kuipiga chini management yake ya awali na kutafuta management mpya na kudai kwamba kwa sasa hataki kusikia mashabiki wakiuliza eti Steve RnB yuko wapi. Hii ilikuwa ni E News SHOTBACK ya tarehe 24 mwezi wa kwanza 2017. Tumejikumbusha leo kwenye E News SHOTBACK.
Siona nona baby, usiwe unachuna wewe. Cheka kidogo ni wewe baby, nione tabasamu lako go.